Nitakufa yu nami ndani mwa Yesu. Mlango ya mbingu mimi yeye pia tapita humo kwa damu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Nitaketi naye huko milele, nimsifu Mwokozi wangu. Nina raha moyoni majira yote kwa Yesu mwanawe Mungu. Nitaketi naye huko milele, nimsifu Mwokozi wangu. Nina raha moyoni majira yote kwa Yesu mwanawe Mungu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
CD iliniponya, iliniponya kwa namna ya tofauti sana. Mimi nilikuwa mmojawapo wa vile vikundi, alafu katika vikundi vingi nilikuwa kama katibu. Baada ya kuona ile CD, aliongea kwa masikitiko makubwa kwamba wewe mwenyekiti, wewe katibu, wewe mtunza hazina, watu wanahitaji kutoka, unawang'ang'ania. Waache watu watoke, hebu wape hela zao. Kwa kweli ile ilikuwa ukombozi kwangu. Na ninakwambia baba, tangia pale sina chama chochote cha kufa na kuzikana. Japo jamii ninayoishi iliniambia utaishije bila kuwa na chama cha kufa na kuzikana, lakini naomba nikwambie baba, uliniponya. Mimi ninatokea Chimala, lakini huku ninakuja kwa ajili ya kazi ya ushuru. Uliniponya sana, na kutoka pale nilipoachana na vile vitu nimeuona mkono wa Mungu. Baada ya kuacha vile vitu, sina chama chochote. Mimi hata mchezo huwa sichezi, lakini nilifanikisha kujenga nyumba na kuishi vizuri na watoto wangu. Kweli ninamtukuza sana Mungu. Pili, hakuna watu wanaonitia moyo kama dada Modesta. Dada Modesta, yupo mtu mmoja anaitwa Besa. Kwa mwaka huu nimepata neema ya kukutana na hawa watu dabodabo. Yaani ninamtukuza sana Mungu. Ninakuwa ninafuatilia sana kwenye mtandao. Dada Modesta amekuwa akinitia moyo sana. Amekuwa akinitia nguvu sana, hasa nikifuatilia zile klipu zake kwamba mimi nilikuwa hivi, anaenda kanisani wakati nyumbani watoto wanakula ndizi chukuchuku. Lakini baba alimwambia hutatoa sadaka mpaka utengeneze nyumba. Yaani hicho kilinitia nguvu. Na pale Modesta alichukua hatua mpaka naona ameweza kujenga nyumba, amefanya ukarabati wake, kuna tuvyumba twake ameweka vizuri. Kwa kweli kinanitia nguvu. Na kingine baba, kinachonitia nguvu ni vile vitu vitatu ambavyo vinaendelea ndani ya kikosi kazi: ibada, maombi, kazi. Ni kitu ambacho kinanitia nguvu sana sana. Kwa ninamtukuza sana Mungu kwa ajili ya uwepo wako sana sana. Ninaamini kuja kwako lipo jambo Mungu atafanya kwako. Lipo jambo Mungu atafanya kwako. Yaani nina mengi ya kusema, lakini ninaomba niishie hapa. Mungu awabariki kwa kukanyaga mahali hapa, maana mimi natokea Chimala, lakini nimepata neema ya kuwepo mahali hapa. Ninawashukuru sana, msiniache, endeleeni kuniombea. Mnapotaja wengine, jina langu msiliache. Kwa majina naitwa Maida Christopher Mwakyusa. Asanteni, nawapenda.
Amina. Barikiwa sana. Karibu na yote la kuongea, kwa sababu naweza tusipate pia muda wa kukaa. Bwana asifiwe kanisa. Na mimi pia ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo.
Vizuri sana kufika mahali hapa baada ya kusikia Pastor Mbarikiwa anakuja leo hapa site. Hivi toka asubuhi kumekucha leo napiga simu kwa mtu ambaye ameniambia kwamba kesho anakuja Mbarikiwa. Kwa kweli nina mengi ya kusema ndugu zangu juu ya Pastor. Karibu sana site hapa. Tuko pamoja. Nikupongeze Mchungaji Mbarikiwa, tumevipata vizuri sana vitabu vyako pia. Tumevisoma, tumejifunza mengi tu. Mambo ya kiroho, mambo ya kuishi tu maisha ya kawaida, tumesoma sana. Na pia nakushukuru kwa ajili ya nyimbo za Injili ambazo zipo. Nimeanza muda mrefu sana kufuatilia nyimbo za Mbarikiwa nikawa simfahamu. Sasa leo nimekuona kwa macho yangu. Ninafurahi sana. Filamu zako pia nimeziona. Mama pale nimemuona mara nyingi tu kwenye filamu ambazo amezitoa. Kwa aliposhuka pale kwenye gari nikajua ndio huyu na huyu ndio Mbarikiwa mwenyewe. Amina. Kwa kweli kwa namna nyingine Mchungaji Mbarikiwa ni mwanaharakati wa Injili mkubwa sana. Anatafuta kila namna ya watu kumjua Mungu halisi ni yupi. Anaonyesha njia ambayo Mungu amemtuma. Ijapokuwa pastor, kuna vipingamizi vipo tunavifahamu. Unakaa Mbeya lakini tunaelewa. Kijana Petro tuko pamoja naye pia ananifahamu ukaribu wangu na yeye. Nilikuwa napenda sana kama ni siku moja tufike Mbeya, lakini nafasi bado nilikuwa sijapata. Lakini nakuahidi mchungaji, nitakuja nitaongea mengi nyumbani kwako. Kuna siku niliomba namba kwa Petro, naomba nisaidie namba ya mchungaji Mbarikiwa. Akasema namba nitakupa, lakini huwezi kumpata kwenye simu, ana mambo mengi. Nikawa nimezima zima hivyo hivyo tu. Amina. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tuko pamoja. Usizimie moyo, songa mbele. Songa mbele mchungaji, ili ufungue njia watu wa Mungu wapite. Najua ni harakati nzito, unapambana magumu. Sitaongea mengi mchungaji, tutaongea tukiwa nyumbani. Amina. Kwa jina langu naitwa Yohana Kinayuti, nakaa kijiji cha Matebete, Mbarali hii. Amina. Asante sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Kijana wetu, nakushukuru kwa kunikaribisha. Maana mtumishi wa Mungu nilikuwa namuona mara nyingi kwenye TV, zile nyimbo za watelekezi. Sasa kila nikimwona nilikuwa natamani, mpaka leo zile nyimbo ninatamani sana zile nyimbo zile. Kwa hiyo leo nikasema wakati napata habari kwamba anakuja leo, lazima nimuone ana kwa ana, sura kwa sura. Face. Kwa hiyo nimeshukuru Mungu akubariki kijana wangu. Kwa kweli mimi huduma hii kwa mara ya kwanza nilikuwa pale Chimala, miaka imeenda enda.
Shika kwa juu. Ameshika kwa juu.
Kwa ni miaka imeenda kidogo. Nilikuwa pale Chimala asubuhi nimeenda, kalikuja kagari kale kagari kameandika kale kagari kale.
Pandisha mkono, pandisha mkono juu.
Basi kana kuja kale gari kanaimba wimbo ule wimbo tenzi inaimba inasema Yesu zamani. Sasa nikakataza ndio kwa mara ya kwanza. Nikasema hii wimbo gari nikaangalia kwa nani namna yake. Wale watu nikawasogelea. Niliposogelea nikasikia zile tenzi, baadaye nikaongea na watu sasa karibu nikapunga. Basi tukapeana namba. Kwa mara ya kwanza walikuja mpaka wakanitafuta hapa site 1. Tukaondoka, nikawaongoza tukaenda mpaka kule nani Mapogoro, tukazunguka zunguka nao. Basi tukaachana wakaenda, tukapeana namba. Sasa kutoka kwenye namba tumepeana zile namba zile. Mpaka leo hatujaonana tena. Zile namba zile sijifutafutaje, na wao walikumbuka wanipigie na mimi ndio hivyo hivyo. Basi nipo leo anakuja leo, sasa lazima nimuone. Kwa kweli Mungu akubariki kwa huduma hii na kwa mafundisho haya, umeniongezea vitu. Vilikuwa pungufu vimeongezeka zaidi. Mungu akubariki.